ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, kama ilivyo ada yetu, tunaendelea na darsa ya irabu ya nahau ya kwanza, An-Nahwu al-Wadhih, juzu ya kwanza, lakini kwa mwongozo wa kitabu kinachoitwa Al-Murshidu fil I'rabi ala an-Nahwi al-Wadhih kilichotungwa na Sheikh Hassan Idi Kiburwa, Sheikh wa mkoa wa Kigoma. Na leo tutasoma irabu ya jarrul ismi, kasra ya jina. Kuna baadhi ya herufi zikilitangulia jina, basi hilo jina linalofuatia huwa linapata kasra, kama tutakavyoona. Tukianza na mfano wa kwanza, nazala almataru minas samai, utaona hili jina as-samaa limepata kasra kule mwisho. Irabu yake sasa, nazala fi'lu madhi, ni kitendo cha wakati uliopita, mabniyu ala alfatha, kilichojengewa fatha. Almataru fa'ilu marfu'u bidhammat dhahirat fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Min harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa sikne. As-samaa ismu majruru bimin, ni jina lililotiwa jarri kwa kutanguliwa na min. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake, alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Mfano wa pili, yaati samaku min almai, anakuja samaki kutoka kwenye maji. Yaati fi'lu almudari'i almarfu' bidhammati muqaddarati ala alyai manqus, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu kwa dhume iliyokadiriwa kwenye ye ambayo ye hiyo ni manqus, kama tutakavyoona katika nahwu juzu ya pili, alyau lmanqus. Manaa min dhuhuriha athaqlu, kilichozuia kudhihiri kwake hiyo dhume ni uzito. Kwa ukitaka uilete dhume kwenye yaati kuna uzito hapo, ndio maana dhume yake muqaddaratu ala alyai manqus, imekadiriwa kwenye yau manqus. Asamaku fa'ilun marfu'u bidhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji alotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Min harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa sikne. Almai ismu majruru bimin, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na min. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake alkasra ni kasra. Mfano unaofuata, saa aljaishu ila almaidani, lilikwenda jeshi uwanjani. Saa aljaishu ila almaidani, lilikwenda jeshi uwanjani. Saa fi'lu madhi mabniyu ala alfathati, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa fatha.
Muqaddarati ala alalifi maksur, iliyokadiliwa kwenye alfu ambayo ni maksur. Na alfu maksur tutaiona vizuri katika nahau juzu ya pili. Manaa min dhuhuriha ataadhuru, kilichozuia kudhihiri kwake ni udhuru. Aljaishu fa'ilu marfu'u bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji alotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Ila harfu jarri mabniyu ala sukun, ni herufi inayotia kasra iliyojengewa sikne. Almaidani ismu majrur bi ila, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na ila. Wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya jari yake ni kasra. Mfano unaofuata, saratil mashiyatu ila alhaqli, alikwenda mwenye kutembea kwa mguu mpaka shamba. Sarat fi'lu madhi, ni kitendo cha wakati uliopita. Mabniyu ala alfathat, kilichojengewa fatha. Watau alamatu taanith, na te ni alama ya kike. Wa hurikat bil kasra, na imetiwa haraka kwa kasra. Litakhallusi an iltiqai sakinaini, kwa ajili ya kuepushwa kukutana kwa sikine mbili. Almashia fa'ilun marfu'u bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Ila harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa sikine. Alhaqli ismu majruru bi ila, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na ila. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Yanzilu aljundiyu min alhisani, anashuka askari jeshi kwenye farasi. Yanzilu fi'lu almudari'i almarfu'i, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Bidhammati dhahirati fi akhirih, kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Aljundiyu fa'ilu marfu'u bidhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Min harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa sikne. Alhisan ismu majruru bimin, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na min. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake alkasratu aldhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Yadhhabu alkhawfu ani tifli, inaondoka hofu kwa mtoto au unaondoka uoga kwa mtoto. Inaondoka hofu kwa mtoto, sawa. Yadhhabu fi'lu mudhari' marfu, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Litajarrudihi ani nasbi wal jazmi, kwa kuepukana kwake na ala itiayo fatha na ile ala itiayo sikne. Hapo anakupa aina nyingine ya kuirabia kitendo cha mudhari'i ambacho hakijatanguliwa na ala ya nasbi wala ala ya jazmi, anakupa aina nyingine. Sasa kwa mfano huu unaweza ukauleta hata kwenye vitendo vingine. Kwa hiyo yadhhabu fi'lu almudhari'i almarfu'i ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Litajarrudihi ani nasbi waljazmi, kwa kuepukana kwake na ala itiayo fatha Na itiayo sikne. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alkhawfu fa'ilu marfu'u bidhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. An harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa sikne. Wa hurikati bil kasra, na imetiwa haraka kwa kasra. Litakhallusi an iltiqai saknain, kwa kuepushwa kukutana kwa sikne mbili. Ndio maana utaona anil khawfi, kwa hiyo imetiwa haraka kwa kasra kwa kuepushwa kukutana na sikne mbili. Atifli ismu majruru bi an, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na an. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake, alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Yatfu alkhashabu ala almai, unaelea ubao juu ya maji. Yatfu fi'lu almudari'i almarfu'i bidhammati, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu kwa dhumme, muqaddarati ala alwawi, iliyokadiriwa kwenye wau. Manaa min dhuhuriha, kilichozuia kudhihiri kwake, athaqlu, ni uzito. Ukiweka dhumme kwenye yatfu kutakuwa na uzito, kwa hiyo haitiwi dhumme hapo, inakadiriwa kwenye wau. Alkhashabu fa'ilu marfu'u bidhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Ala harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa sikne, kwa sababu kuna alifu kwenye ala na kila sehemu yenye alifu kullu alif maskun ina sikne. Almai ismu majruru bi ala, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na ala. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake, alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Yasqutu thamaru ala al-ardi, linaporomoka tunda juu ya ardhi. Yasqutu fi'lu al-mudari'i al-marfu'i, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Litajarrudihi ani nasbi wal jazmi, kwa kuepukana kwake na ala itiayo fatha na itiayo sikne. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Athamaru fa'ilu marfu'u bidhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Ala harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi ya kasra iliyojengewa sikne. Al-ardi ismu majruru bi ala, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na ala. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake, alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Yanbahu alkalbu fil bustan, anabweka mbwa katika bustani. Yanbahu fi'lu almudari'i almarfu', ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Litajarrudihi ani nasbi waljazmi, kwa kuepukana kwake na ala itiayo fatha na itiayo sikne. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alkalbu fa'ilu marfu'u bidhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Fi harfu jarri, ni herufi itiayo kasra, mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne. Albustani Ismu majruru bifi, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na fi. Wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya jari yake ni kasra. Dakhala almujrimu fi sijni, aliingia mwenye makosa jera. Dakhala almujrimu fi sijni, aliingia mwenye makosa jela. Dakhala fi'lu madhi mabniyu ala alfathati, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa fatha. Almujrimu fa'ilun marfu', ni mtendaji aliyetiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Fi harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi ya kasra iliyojengewa sikne. Asijini ismu majruru bi fi, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na fi. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Qashartu alfakihata bisikin, nililimenya tunda kwa kisu. Qashartu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne. Liittisalihi bitai mutaharrika, kwa kuungana kwake au kwa kushikana kwake na te yenye haraka. Wa huwa taul fa'ilu, nayo ndiyo te ya mtendaji. Mabniyu ala dhammi, iliyojengewa dhumme. Fi mahali raf'i, mahala parafi. Kwa tunasema fi mahali raf'i kwa sababu ile te si mahala pake kupewa rafu, ndio maana tunasema fi mahali rafi, mahala pa rafu. Fa'ilu na maana pale pana mtendaji pale shekhe, na ndio maana wengine huwa wanairabia kashartu fi'lu wa fa'ilu, ni kitendo na mtendaji. Alfakihata maf'ulun bihi mansubu bilfathati dhahirati fi akhirih, ni kitendwa kilichotiwa nasbi kwa fatha iliyodhihiri mwisho wake. Alba'u harfu jarri mabniyu ala alkasri, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa kasra, sababu bisikini ina kasra hiyo. Asikin ismu majruru bilba'i, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na be. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Yuqatilu aljunuda, yuqatilu aljunudu bisuyufi, yuqatilu aljunudu bisuyufi, wanapigana wanajeshi kwa panga. Shekhe hajakuwekea irabu kwa sababu anajua tayari ulishakipitia kitabu. Kwa hiyo unajua tu fi'l mudhari inatakiwa ipate nini, fa'ilu anatakiwa apate nini, mafuulu bihi apate nini, ikitanguliwa na harfu jari ipate nini lile jina. Ndio maana hakuweka hapa, kwa sababu kule kwenye nahau kisha kuwekea shikle zimewekwa kama kawaida, ndio maana kwenye hiki hajaweka. Yuqatilu aljunudu bisuyufi, wanapigana wanajeshi kwa panga. Yuqatilu fi'lu almudari'i almarfu'i, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Litajarrudihi ani nasbi waljazmi, kwa kuepukana kwake na ala itiayo fatha na itiayo sikne. Wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya rafu yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Aljunudu fa'ilun marfu'u bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alba'u harfu jarri mabniyu ala alkasra, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa kwa kasra. Asuyufi ismu majruru bilba'i, Ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na be. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake, alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Aljaizatu lisabiqi, tuzo ni kwa aliyeshinda. Aljaizatu lisabiqi, tuzo ni kwa aliyeshinda. Aljaizatu ismu mubtada'u marfu'u bil ibtidai, anakupa aina nyingine sasa ya irabu. Mubtada'u marfu'u bil ibtidai, au unaweza ukasema ismu mubtada marfu'u bil ibtidai, ni ismu mubtada iliyotiwa rafu kwa kukaa mwanzo. Ni ismu mubtada iliyotiwa rafu kwa kukaa mwanzo. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Allamu harfu jarri mabniyu ala alkasra, lamu ni herufi ya jarri iliyojengewa kwa kasra, ni herufi itiayo kasra iliyojengwa kwa kasra. Asabiqi ismu majruru billami, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na lamu. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake, alkasra ni kasra. Wa jumlatu min jarri wa majrur, na sentesi itokanayo na jari na majruru, yani na sentesi inayotokana na kile kilichosababisha kasra na kilichotiwa kasra. Fi mahali rafi, wote hao wamekaa mahala pa dhumme. Fi mahali rafi, wote hao wamekaa mahala pa dhumme. Khabaru li mubtada, ni khabari ya mubtada. Kwa hiyo lisabiqi, ile lamu ya jarri na hii sabiqi ambayo ni ismu majruru fi mahali rafi, wote hawa wawili wamekaa mahala pa dhumme. Khabaru li mubtada, khabari ya mubtada. Ishtaraitu quflan lilkhizana au lilkhazana. Ishtaraitu quflan lilkhazanati, nilinunua kufuli kwa ajili ya ulinzi. Ishtaraitu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne. Liittisalihi bitai mutaharrika, kwa kukutana kwake na te yenye haraka. Wa huwa taul fa'ilu, nayo ni te ya mtendaji. Mabniyu ala dhammi, iliyojengewa dhumme. Fi mahali rafi, mahala pa rafu. Tunasema mabniyu ala sukuni kwa sababu kile kitendo asili yake ishtara, kwa pale kwenye yeye ndio pana sikini, ndio maana tunasema mabniyu ala sukuni. Lakini sasa kwa nini kitendo hicho kimejengewa sikne? Litiswalihi bitai mutaharrika, kwa kukutana kwake na te yenye haraka. Wa huwa taul fa'ilu, nayo ni te ya mtendaji. Mabniyu ala dhammi, iliyojengewa dhume. Fi mahali rafi, mahala parafu, sababu ni mahala pa mtendaji hapo. Ndio maana wengine wanairabia fi'lu wa fa'ilu, ni kitendo na mtendaji. Yani ukishasema ishtaraitu, wewe unasema fi'lu wa fa'ilu, umemaliza. Quflan maf'ulun bihi mansub bil fathati dhahirati fi akhirih, ni kitendwa kilichotiwa nasbi kwa fatha iliyodhihiri mwisho wake. Allam harfu jarri, ni herufi itiayo kasra. Mabniyu ala alkasrati, iliyojengewa kasra. Alkhazana ismu majruru billam, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na lam. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake, alkasratu dhahiratu fi akhirihi, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Tunaingia somo jingine, annaatu. Annaatu maana yake ni sifa eh? Ukisikia annaatu maana yake ni sifa. Mfano wa kwanza, hadha kitabun mufidu, Kitabu hiki ni chenye faida. Hiki kitabu ni chenye faida. Na kule tulisoma chenye sifa, yani ile manuuta inafata kile ilichokisifu, sawa? Yani ina maana annatu yatba'u manuuta, sifa inakifata kile kilichosifiwa katika fatha yake na jari yake na rafu yake, sawa bana, kama tulivyoona kwenye somo huko mwanzo, na hapa ndivyo tutakavyoirabia. Kwa hiyo hadha kitabu mufidu, hiki kitabu ni chenye faida. Alhau litambihi, alhau litanbihi, hii he ni kwa ajili ya kuzindua. Anayepiga hiyo kasida nani? Alhau litanbihi, he ni kwa ajili ya kuamsha, kwa ajili ya kuzindua kwenye hadha. Kwa hiyo kwanza inaanza kuirabiwa ha, ile he ya mwanzo. Kwa hiyo alhau litanbihi, he ni kwa ajili ya kuzindua, sawa. Dha ismul ishara, ni jina la kuashiria, mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne, fi mahali rafi mubtada, mahala parafu ismu mubtada. Kwa hiyo tumepata IRABU ya he, tumepata IRABU ya dha. Kwa nini tunasema hii dha ni ismu ishara mabniyu ala sukuni? Kwa sababu mbele ya dhali kuna alifu, wa kullu alifi maskun, na kila alifu huwa ina sikne. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tunaposema hadha tunaanza alhau litanbihi, he ni kwa ajili ya kuzindua, kuzindusha, kumzindua mtu. Dha ismu ishara mabniyu ala sukuni, ni jina la kuashiria lililojengewa sikne, fi mahali rafi, mahala parafu mubtada, ismu mubtada. Kwa tunakuwa tumempata ismu mubtada. Kitabun khabaru mubtada marfu' bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa manuut, naye huyu kitabu huyu ni mwenye kusifiwa. Wa huwa manuut, naye ni mwenye kusifiwa. Mufidu naatu kitab marfu', ni sifa ya kitabu iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya rafu yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Qara'atu kitaban mufida, hapa palikuwa panatakiwa pawe na alfu kwenye mufida, kwenye dali eh? Qara'atu kitaban mufidan, na hata kwenye kitaba itakiwa iwe alfu hapo eh? Nilisoma kitabu chenye kufidisha. Qara'atu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne. Litisalihi bitai almutaharrika, kwa kukutana kwake na te yenye haraka. Wa huwa taul fa'ilu, nayo ni te ya mtendaji. Kitaban maf'ulun bihi mansubu bil fatha, ni kitendwa kilichotiwa nasbi kwa fatha. Dhahiratun fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Mufidu mufida, sawa. Naatu kitab ni sifa ya kitabu. Kwanza hapa kwenye kitaba atakiwa sema maf'ulun bihi mansubu bi fathati dhahirati fi akhirihi wa huwa manuuta, nacho kitabu ni chenye kusifiwa eh. Kwa hiyo ongezea wa huwa manuuta. Mufidan naatu kitab mansubu bil fathati dhahirati fi akhirih. Hii mufida ni sifa ya kitabu iliyotiwa nasbi kwa fatha iliyodhihiri mwisho wake. Nadhartu fi kitabin mufidi, Nilitazama katika kitabu chenye kufidi, chenye faida. Nadhartu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne. Litisalihi bitai almutaharrika, kwa kukutana kwake na te yenye haraka. Wa ta'ul fa'ilu, wa huwa ta'ul fa'ilu, nao ni te ya mtendaji. Fi harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni kitendo ni herufi itiayo kasra iliyojengewa sikne. Kitabi ismu majruru bi fi, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na fi. Wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya jari yake ni kasra. Wa huwa manuuta, nalo hili jina kitabu ni lenye kusifiwa. Mufidi naatu kitabi majruru, ni sifa ya kitabu iliyotiwa kasra. Hadha maidanun fasihu, huu ni uwanja mpana. Alhau litanbihi, hii he ni ya uzindusho, ni ya kumzindua mtu. Dha ismul isharat mabniyu ala sukuni, ni jina la kuashiria lililojengewa sikne. Fi mahali raf'i mubtada, mahala parafu ismu mubtada. Maidanun khabaru mubtada marfu bidhammati dhahirati fi akhirih, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa manuuta, nalo jina hilo ni lenye kusifiwa. Fasihin naatu maidan, ni sifa ya maidan. Typing error, sio naatu fasih. Fasihin naatu maidani marfu, ni sifa ya maidani iliyotiwa rafu. Haki ni sifa ya hiki kiwanja, upana ni sifa ya kiwanja. Raaitu maidanan fasiha, niliuona uwanja mpana. Raaitu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne. Hii qiraatu ni typing error, haimo. Fi'lu madhi mabniyu ala sukuni ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne. Litisalihi bitai almutaharrika, kwa kukutana kwake au kwa kuungana kwake na te yenye haraka. Wa huwa taul fa'ilu, nayo ni te ya mtendaji. Maidanan maf'ulun bihi mansubu bilfathati dhahirati fi akhirih, ni kitendwa kilichotiwa nasbi kwa fatha iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa manuuta, nayo ni yenye kusifiwa hiyo maidan. Fasihan naatu maidana, ni sifa ya maidan, mansubu bilfatha, iliyotiwa nasbi kwa fatha. Jaraitu fi maidanin fasihi, nilikimbia katika uwanja mpana. Jaraitu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni liittisalihi bitai almutaharrika, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne kwa kuungana kwake na te yenye haraka. Wa huwa taul fa'il, nayo ni te ya mtendaji. Fi harfu jarri, ni herufi inayotia kasra. Maidani ismu majruru bifi, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na fi. Wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya jari yake ni kasra. Wa huwa manuuta, naongezea hapo, nayo ni yenye kusifiwa hiyo. Fasihu naatu maidan majruru bilkasra, ni sifa ya maidani iliyotiwa jari kwa kasra, ni sifa ya maidani iliyotiwa jari kwa kasra. Tafattahatil wardatul jamilatu, lilijifungua ua zuri. Sawa. Tafattahati fi'lu almadhi mabniyu ala alfatha, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa fatha. Watau alamatu taanithi, na te ni alama ya kike. Wa hurikati bilkasrati, na imetiwa haraka kwa kasra. Litakhallusi an iltiqai sakinaini, kwa kuepusha kukutana na sikine mbili.
Typing error pale, an iltiqai, kutokana na neno iltiqai sakinain, imeepushwa kutokana na kukutana sakina mbili. Alwardatu fa'ilu marfu'u bidhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa manuuta, naye ni mwenye kusifiwa. Aljamilatu na'atu alwardati marfu'u, ni sifa ya warda iliyotiwa rafa. Qataftu alwardata aljamilata, nilichuma ua zuri. Qataftu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne. Walfa'ilu dhamiru mustatirun jawazan taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake ni mimi. Alwardata maf'ulun bihi mansubu bilfathati dhahirati fi akhirih, ni kitendo kilichotiwa nasbi kwa fatha iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa manuuta, naye ni mwenye kusifiwa huyo. Aljamila na'atul wardata mansub, ni sifa ya warda iliyotiwa nasbi. Nadhartu ila alwardati aljamilati, nilitazama kwenye ua waridi zuri. Nadhartu fi'lu almadhi mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengiwa sikine. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake ni mimi. Ila harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi itiayo kasra iliyojengewa sikine. Alwardati ismu majruru bi ila, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na ila. Wa alamatu jarrihi alkasra, na alama ya jari yake ni kasra. Wa huwa manuuta, naye ni mwenye kusifiwa huyo. Aljamilati na'atu alwardati majrur bilkasra, ni sifa ya warda iliyotiwa jarri kwa kasra. Qad tamma aljuz'u alawwalu bi'auni llahi ta'ala, kwa hakika imetimia juzu ya kwanza kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Wayalihi aljuzu thani insha Allahu taala, na itafuatia juzu ya pili kwa utashi wake Allah tabaraka wa taala. Kikubwa ni kuzipitia pitia hizi irabu na haya maneno haya ya Kiarabu yaliyoandikwa kwenye An-Nahwu al-Wadhih juzu ya kwanza, maana zake ziwepo kichwani, sio mahala popote wewe utakaa na kitabu. Kuna sehemu nyingine utakuwa huna kitabu na unahitaji uyafanyie kazi hayo maneno. Kwa hiyo al-ilmu ma fi suduri la fi suturi, elimu ni ile inayokaa kifuani na sio vitabuni. Mimi sikuoneni kama nyinyi mnajishughulisha na mutalaa, sikuoneni kabisa. Kwa mfano wewe unakaa nyumbani, sikuoni saa ngapi unakaa unafanya mutalaa, na ndio kipindi cha kufanya mutalaa, kabla ya kula au baada ya kula. Kabla ya kulala lazima ufanye mutalaa, na hata ukimaliza kuswali salati alfajiri, salati subhi, lazima ufanye mutalaa ndio uingie kazini. Bila hivyo mtakuwa ni habaa manthura, sawa sawa na vumbi linalopeperushwa. Tusidanganyane, bila kuhifadhi masomo tusidanganyane. Halafu kitabu unapokuwa umekimaliza kama hivi, sio kikafungie mandazi au kikawekwe kwenye dustbin. Lazima unakuwa nacho unakipitia, na ikiwezekana hata wewe unamfundishia mtu mwingine. Sisi tulikuwa na mashehe zetu walikuwa wana vitabu vyao walivyofundishwa na wenyewe sasa wanafundishia hivyo hivyo. Kwa mfano Sheikh Abu Qasim Nyamkunga, yeye alikuwa na vitabu vyake kabisa vina taaliki ambavyo kasomea Kigoma na yeye anakuja kusomeshea. Kitabu sio kitu cha kutupa bana. Ni kitabu, ni kitu cha kuhifadhi. Kazi yako wewe ni kwenda kukichukua mahala kilipo, unafanya mutalaa. Hii inakusaidia kule unakokwenda mbele. Kwa inshallah tumuombe Allah haya ninayokuelekezeni muyafanyie kazi.
Allahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.